Airport jana, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda alisimama na akasema kwamba nimekuja kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na nimekuja kuangalia ama kushuhudia utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri ulimsikia na alizungumza mengi na katoa onyo pia kwa wanasiasa uchwara ambao wanataka kumtenganisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa madai kwamba kile anachokifanya Samia ndicho alichokuwa akikifanya Rais Magufuli.
Huwa sipendi kumwongelea Makonda, ni kama nampa mileage. Lakini kwa kuwa umeniuliza swali naweza kumwongelea kidogo sana. Mimi nishatoa hukumu mapema sana. Mimi nishawaambia Watanzania juu ya habari ya mtu kwamba ni kama jini. Kumpa dakika moja au dakika 5, atakachokisema ni kuchafua, ni kuharibu. Ile hafla ilikuwa na utaratibu mzuri sana, nafikiri na utulivu. Alivyoingia akachafua hali ya hewa, akaharibu kila kitu. Naweza kuchambua kidogo hiyo hotuba yake ya dakika, nafikiri dakika si 3 4 tu hivi. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni makosa na matusi tupu.
Kivipi?
La kwanza ni ile ambayo umeuliza hili kwamba la ilani. Ukifuatilia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukawauliza mliahidi ndege ngapi na lengo la ndege ilikuwa ni nini, lazima wawe na kigugumizi. Ona nini? Kigugumizi. Kati ya mambo ambayo Magufuli aliyafoji ni ishu ya ndege. Haikupita bungeni, bajeti yake haijulikani, ikahamishwa kwenye ofisi ya rais isikaguliwe. Na hata hizi zinaweza kuja hizi Magufuli hizi alikuwa ameshazilipia nadhani. Sasa kama Jafari aliahidi kwamba atanunua ndege zingine na ameshalipia tayari keshi. Maono yake ilikuwa labda ni yale yale ya Tanzania ya viwanda, kwamba ndege ziwe nyingi zilete raw material au safirishe mizigo. Labda kwa maono yake ni yale yale. Sasa ndani ya maono yake ndege zilikuwa zinakuja, wengine hawajui ndege za nini hizi. Kumbe ilikuwa ni lengo tu kwamba aboreshe usafirishaji, aboreshe umeme, aboreshe labda kwa sababu usafirishaji ni kama unasema kwa mfano labda majini, angani, nchi kavu ambayo kulikuwa na train na nini na mabarabara. So ilikuwa ni maono yake yale yale ya kuifanya nchi yetu kuwa ya viwanda, kuleta na kurudisha raw material na product. So haya yote haya hata si kusema kwamba Mama Samia ameanzisha mambo ya ndege, yalikuwepo na ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu. Lakini jambo lingine ambalo nafikiri alichafua sana, nilikuwa naangalia ile clip nikamsikia Chalamila ndo alimkaribisha akasema kwamba bwana, lazima tusifie Mama Samia, tusimsifie Mbowe. Sasa mimi nimsifie Mbowe kama nani? Kama nini? Tunayaona haya. Mama Samia oye! Akamaliza. Akamkaribisha Makonda. Makonda alivyokuja pale kihekima, kikawaida, huyu ni mwana CCM mwenzako. Wote mmewahi kuwa wakuu wa mkoa huo huo. Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio? Na yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ule ule. Ni viongozi. Kati ya kiongozi wa serikali, kiongozi wa chama. Angeni mwanachama wako, lakini unamwaibishaje mbele za watu hivyo? Unamtukanaje mbele za watu hivyo? Chalamila katukana matusi matatu mazito sana. Yaani Chalamila kapigwa matusi mangapi? Mazito.